Nimekutana leo na walimu wetu wa sekondari, wakuu wa sekondari zote hapa Temeke, na pia tumekutana na waratibu elimu kata au mimi nawaita maafisa elimu kata na watendaji wa kata. Na jambo hili nimewaita kwa ajili ya kukutana, kusoma matokeo pamoja, shule moja moja, matokeo yake, na kumuuliza mwalimu, je, haya matokeo ndiyo matokeo ambayo tumekubaliana kwamba yatoke kwenye shule yako? Kwa hiyo nimezungumza nao walimu, wame pamoja nasi pamoja sote tumejisikia vibaya kwenye shule ambazo hazijafanya vizuri, japo kwa maana ya matokeo ya jumla Temeke tumetoka kwenye nafasi ambayo ilikuwa ni ya 5, lakini sasa tumekuwa nafasi ya 4 katika halmashauri, katika manispaa za Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepanda kutoka 5 kuja ya 4. Lakini tumejipanga mikakati ya kwamba sasa tunakwenda kupanga mikakati upya kwa ajili ya matokeo ya watoto wetu kidato cha 4 hasa mwaka huu. Na kama ulivyoona ndugu mtangazaji pale, tuweza katika shule ambazo zimefanya vizuri, walimu wakuu tumewapa hela 100,000 moja kwa ajili ya thanks, kwamba kuonyesha kwamba mmefanya kazi nzuri. Lakini tumekubaliana sasa, tumekubaliana na nimewapa maelekezo ya kwamba mwaka huu form 4 ya mwaka 2020 tumeshapanga milioni 15 kwa walimu watakaofanikisha kupata division 1 and 2. Hiyo milioni 15 inawahusu, watagawanywa walimu. Walimu wote ambao masomo yao wamehusika katika kufanikisha wanafunzi wakapata division 1 and 2 watapata fedha milioni 15. Na nimeshamwagiza MT kwamba washughulikie jambo hili, watakapofika wakati huo milioni 15 tunaitenga kabisa, na ikiwezekana tutaongeza zaidi, kwa sababu kama walimu wamefanya vizuri tutawa bonus vizuri, na hilo lilikuwa ni jambo muhimu. Lakini pia ni kwamba na wanafunzi tuna mpango pia, hata wanafunzi kwa mfano mwaka jana, mwaka uliopita form 6, wale wanafunzi waliofanya vizuri tumeweza kuwapeleka shule, wako chuoni, mmoja yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam na mwingine yuko Muhimbili ni daktari. Wote hao tuna fully sponsored, manispaa ya Temeke inawasomesha. Kwa hiyo we are learning, tunataka walimu wajue ya kwamba tuko serious na swala la elimu. Na kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, anatupa hela nyingi sana kwa Tanzania nzima, almost bilioni 23 point something kila mwezi zinaingia mashuleni including Temeke. Kwa hiyo nimewaambia ujisikie vibaya, ujisikie una deni unapopokea ile commission kutoka kwenye shule yako, unapopokea mshahara, tumepeana kwamba uwe ni deni. Hata Mungu anapokuona unapokea mshahara, iwe deni la kuwatumikia wananchi. Sio walimu wanakuwa mbele sana kudai kwamba hiki hajatendewa, hiki hajatendewa, lakini kwenye matokeo yake walimu wengine wamekuwa sio wavivu, ni wavivu. Afisa elimu ameniambia kuna walimu ambao wengine ni wavivu kufika shuleni kwa wakati, hawatimizi wajibu wao, na hao tutawashughulika nao kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini kwa hakika, ndugu mtangazaji, kilikuwa kikao kizuri na we are looking forward kwamba tutafanikiwa zaidi katika matokeo yajayo ya kidato cha 4.